Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fanya comparison analysis kati ya jimbo la Hai ambalo ameliongoza Mheshimiwa MBOWE, nenda na Kongwa, utawahurumia watu wa Kongwa. Utauliza mlikuwa na mbunge ninyi? Tena mbunge wenu spika. Watu wa Kongwa wakimchagua tena Mheshimiwa Ndugai, tuwatafutie consultant wa akili ajifikirie tena. Miaka minne mitano hii ambayo amekuwa spika, kwa kweli hatujaona ile separation of power, hatujaona. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai awaambie na wabunge wenzake, leo nimeamua niwataje watatu. Nimtaje Simbachawene wa Kibakwe, nimtaje Lubeleje wa Mpwapwa na yeye wa Kongwa. Wajiulize watu wa Dodoma wamewafanyia nini kabla yeye spika hajaanza mapambano na Mheshimiwa MBOWE, hajiulize. Mimi niseme tu kwamba atumie muda huu kuregreti kwa kuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 20 bila kuwaletea maendeleo wananchi wake. Na mimi niungane na Mheshimiwa Freeman Aikael MBOWE kuwaomba Watanzania wamuombee Mheshimiwa Ndugai. Lakini mwenendo wa Mheshimiwa Ndugai unatia mashaka. Taona uchaguzi wa kura za maoni mwaka 2015 anaonekana anampiga fimbo mwananchi mmoja, ile clip inaonyesha ana jazba na hasira kweli kweli, anampiga fimbo yule mwananchi anaanguka. Na nimeielekeza idara yetu ya habari leo irushe tena kile kipande cha video clip kwenye akaunti yetu ya Bavicha Taifa ya Instagram, ya Twitter na ya Facebook. Na nitawaelekeza vijana wenzangu na waelekeza vijana wenzangu wote warushe kipande kile ili iwe ushuhuda kwamba Ndugai sio mtu muungwana kama tunavyomuona. Pili, Mheshimiwa Ndugai aliwahi kuingia mgogoro na mbunge Stephen Masele, mbunge wa Afrika, mwakilishi wetu kwenye bunge la Afrika. Ni ushahidi mwingine tena kwamba Mheshimiwa Ndugai sio muungwana. Mheshimiwa Ndugai huyu alimfukuza ubunge Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akisema hajui kule aliko, huku dunia nzima inajua kwamba Lissu alishambuliwa kwa risasi nyingi akiwa bungeni akifanya kazi zake za kibunge. Alimfukuza ubunge na akatangaza jimbo lake kuwa liko wazi, ili hali Watanzania wanajua Mheshimiwa Nimrod Mkono hajulikani kule aliko tangu siku aliyochaguliwa, lakini leo Nimrod Mkono bado ni mbunge na Mheshimiwa Lissu sio mbunge. Mheshimiwa Ndugai pia aliwahi kuingia mgogoro na Profesa Assad. Wanajua mkaguzi na mdhibiti wa hesabu kuu za serikali Mheshimiwa Profesa Assad, ambao Watanzania kwa kweli tunamkumbuka kwa utumishi wake uliotukuka kweli kweli, aliwahi kuingia mgogoro naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai ana historia ya kuwa na mgogoro na watu, sio tu nje ya chama chake, hadi watu wa chama chake cha siasa. Kwa hiyo haitutishi, tunamjua, tunamfahamu kweli kweli. Kwa hiyo mwisho kabisa niwatake Watanzania tuendelee kuwa focused, tujilinde na tusonge mbele na mapambano haya. Naendelea kuwatakia heri na baraka tele vijana ambao wamelidhia, wameandika kutia nia kugombea udiwani na ubunge kwenye majimbo na kata mbalimbali za taifa letu la Tanzania. Na niseme wazi tu kwamba mwaka huu tutawashangaza, tutakuwa na wabunge na madiwani wengi vijana, na hata Kongwa tutaichukua. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai atafute kazi ya kufanya. Shukuru sana waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu awabarikeni sana. Ninawatakieni kila laheri, na niliwaita kwa uharaka na udharura Lakini mliweza kufika, asanteni.
Ya rafiki zangu kuendelea kupotosha potosha umma kama vile kuna mtu ambaye aliwafukuza hapa. Hapana, hakuna mtu aliwafukuza, ni wao wenyewe waliojifukuza kwa sababu ambazo hazina kichwa na mguu, lakini wakiwa wamechukua fedha kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo shughuli yetu iko hapo tu, kuchukua fedha kwamba utafanya kazi ya umma halafu badala yake unaingia mitini. Ndio maana tunataka fedha hizo zirudi. Lakini baadhi yao wamekuwa wakiropoka ropoka, kitu ambacho si kizuri sana, na malumbano ambayo hayana kichwa na mguu. Kwa mfano yuko mmoja Mheshimiwa Roda Kunchela, yeye amemtuhumu Mheshimiwa Nimrod Mkono kwamba amelipwa fedha za PADM kwa kuwa ni mbunge wa CCM, yeye hajatakiwa kurudisha. Sasa tabia za namna hii nimezikemea sana mara kwa mara. Mheshimiwa Nimrod Mkono kwa Roda Kunchela ni baba yake. Kwa watoto waliolelewa wenye adabu huwezi kufika huko. Lakini pili, Mheshimiwa Nimrod Mkono hamjamuona hata siku moja hapa. Angelipwaje hela ya PADM, hela ya kujikimu? Na nyinyi taratibu mnazijua. Mheshimiwa Nimrod Mkono anaumwa sana. Anaumwa sana. Anaumwa sana. Ni mtu wa kuombewa kwa Mwenyezi Mungu. Pale alipo hajitambui. Leo unasimama binti, unamtuhumu mzee wa watu kwamba kaiba hela, kachukua hela. Sasa namtaka Roda Kunchela ama aombe radhi kupitia taratibu hizo za mitandao alizofanya, au la sivyo atakapokuja hapa basi itabidi, na sio tu atakapokuja, namtaka actually athibitishe maneno hayo, ama aombe radhi ama athibitishe kwamba mzee wa watu alikuja kinyume nyume hapa, sijui namna gani akalipwa hela ambazo hakulipwa. Mimi spika nasema hajawahi kulipwa wala hastahili kulipwa kwa sababu hakuwepo. Tabia hii ya kuropoka ropoka hii, Mheshimiwa wabunge, ndio hii nasema kila wakati, baadhi ya wabunge wa upinzani wanafikiri ukishakuwa mbunge wa upinzani wewe unatamka chochote tu, yani chochote tu, unaropoka tu. Ni jambo ambalo si sawa. Roda Kunchela, ama uombe radhi ama uthibitishe haya maneno uliyosema dhidi ya huyu mzee wetu ambaye kwa kweli anaumwa, na niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kumwombea mzee wetu huyu. Yanachafua, yanamchafua yeye mwenyewe, mheshimiwa, yanachafua familia yake, yanaondoa amani kwa wapiga kura wake kusikia mbunge wao amechukua hela, ameingia mitini, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Hakika wabunge wengi tunaona madhira ambayo wabunge wenzetu wanapitia, hasa wa chama cha Chadema. Mnapitia magumu makubwa. Leo asubuhi nimetoka kidogo kwenye vyombo, sikujua kama hili litajitokeza, lakini nilikuwa nazungumzia exactly hili hili. Mfumo wa vyama vingi haukuanzishwa kwa makusudio haya ambayo watu fulani fulani ndani ya baadhi ya vyama sasa wao wamejigeuza kuwa vyama vile ni kampuni zao binafsi, wanafanya wanavyotaka, wanawaburuza wabunge wao, wanawateka nyara. Wabunge wamechaguliwa na wananchi, waje kwenye bunge hapa wawakilishe wananchi, walete shida za wananchi kwa serikali, na serikali iko hapa kwa ajili ya kupokea, kusikiliza na kufanyia kazi hoja mbalimbali za wabunge. Lakini wabunge ni kuburuzwa, leo ingieni, kesho msiingie, kataeni, fanyeni hivi, ili mradi mbunge tena hana nafasi. Walio na nafasi ni kinachoitwa chama ambacho ni mtu. Baya sana, ngumu sana. Nani asiyejua baadhi ya wabunge wanawake wa chama hiki walivyopita katika mazingira magumu? Nani ajui? Mkishaishi si mnajifunza mengi? Si mnajua mengi? Kwa nini mtu huyu awe hivi? Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Chama hiki sijui, mimi naomba nitabiri, kikirudi na wabunge watatu, sijui. Dhambi Ni mbaya kabisa. Unawezaje kuwa kiongozi wa aina hiyo? Halafu akikaa rais anaongea asubuhi, yeye anaongea masaa mawili baadaye, anajifanya yeye ni zaidi hata ya rais wa nchi. Huvyo kabisa. Nidhamu hakuna, vurugu mechi, matumizi mabaya ya fedha. Chama cha siasa hakiwi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakupa pole sana Mheshimiwa Lijualikali, tuendelee kuwa pamoja, bado tumeongeza siku hapa mpaka siku ya mwisho, hakugusi mtu afanye nini. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama niseme tunakukaribisha sana kabisa kabisa sana kabisa, lakini sio wewe peke yako, na wengine wote. Mfumo huu ulikaribishwa katika nchi yetu kwa nia njema, kwa sababu ni vizuri kuwa na vyama vya upinzani vizuri vyenye kuleta sera mbadala, mitazamo mbadala, ili serikali yako madarakani iangalie ikajiboresha, na hata ikibidi wananchi wakiona serikali iliyoko madarakani haisikii, basi waweze kuchagua huu mbadala mwingine, ili iliyoko madarakani nayo ikae pembeni kidogo kwa muda, nayo ijirekebishe iweze kuingia siku nyingine, kama Simba na Yanga tu ambavyo leo Simba inashinda, siku nyingine Yanga inashinda kwa kubahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niseme tu kwa wengine wote, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao wana nia ya kubadilisha vyama, kujiunga na vyama vingine na kadhalika, ndio wakati wake, msisite.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.